Salum wako tayari kuzungumzia kuelekea mchezo wa kesho, lakini tutaanza na mwalimu, tazungumza kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Karibu mwalimu.
Asante. Asalamu alaikum. Habari za asubuhi. Kwema. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo kukutana katika siku yetu ya leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho hali itakuwa iendelee kuwa vizuri kama hivi, na maandalizi kwa ujumla yake yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na wapinzani wetu kesho Namungo kutoka Lindi.
Asante. Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibuni. Karibuni kwa maswali.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Nasibu Mkoma, natokea Clouds. Mimi na maswali mawili kwa mwalimu Juma Mgunda. Swali langu la kwanza, kwenye michezo miwili iliyopita ya Simba Sports Club mmekuwa na uwiano finyu wa kufunga mabao. Mchezo na Singida Big Star sare ya 1-1, lakini mchezo uliopita mkashinda bao 1-0 dhidi ya JKT. Pengine mwalimu, hiki kinachagizwa na nini wakati tumeona kwenye mchezo ambao umepita kutoa hiyo michezo miwili mlishinda mabao 5-0 dhidi ya Mtibwa? Pengine safu yako ya ushambuliaji haipo makini ama nafasi ni chache ambazo zinatengenezwa kwenye kikosi, lakini pia kukosekana kwa Clatous Chota Chama kwenye kikosi chako, pengine kuna kitu ambacho amekwenda kukipunguza moja kwa moja kwenye utengenezaji wa nafasi.
Okay, asante, swali zuri, lakini mimi ningeomba nijibu kwa ujumla kwamba, na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii ligi ni ngumu tofauti watu wanavyofikiri. Bahati mbaya tunawahukumu watu kwa majina ya timu zao wala majina yao ya ovyo ovyo, ukaona kwamba hawezi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, hii ligi ni ngumu na itaendelea kuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi, na kila inavyokwenda juu inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, uwiano wa magoli, ni kweli, hilo ni kiri, lakini nikwambie kitu kimoja tu kwamba tukienda kushindana na wale wenzetu, na hao wenzetu wamekuja kushindana na sisi. Kwa hiyo usishangae tofauti ya magoli ikawa inakuwa inaonekana kwamba mlishinda goli 5 mkaja kushinda hivi, lakini tulishinda goli 5 mechi na Mtibwa tu. Lakini utaona kabisa kwenye mpira, kwenye mchezo wa mpira goli kuingia kwenye wavu hata kama second moja second mbili tu. Lakini kwenye mpira kila unapotengeneza nafasi unatakiwa uzitumie, usipozitumia matokeo ni kama yale. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ni kwamba kwanza ligi ni ngumu, tunashindana na watu ambao pia wanataka alama. Kwa hiyo sio rahisi kupata matokeo rahisi rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini la lingine ni kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mnaweza mkatengeneza nafasi, mkafanya makosa kuto kuzitumia. Hiyo pia ni changamoto. Na sisi kama walimu, unapokwenda kucheza game kwenye mpira pale pale unajifunza. Kuna mazuri ambayo yanajitokeza ambayo utapata magoli, na kuna mapungufu kama kutoka swali lako kwamba inafika mahali hampati kile ambacho watu wanakitarajia. Lakini kubwa ni kwamba hiyo ni sehemu tu ya mpira. Yale mapungufu yote ambayo yanajitokeza kwa kutokupata idadi kubwa ya magoli kutokana na swali lako, tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi tunayafanyia kazi. Lakini yote kwa yote nikwambie ndugu yangu mwanahabari ni kwamba ligi hii ni ngumu. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwanza lazima ushukuru. Usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru.
Swali.
Mwalimu, mimi naitwa Msabaha, wengi hapa wananiita Heavyweight. Natokea Wasafi na swali langu ni kwamba tayari mshacheza michezo 10. Katika michezo hii 10 mmeruhusu kupitwa kwa pointi kwa mabingwa watetezi na nini, na umekiri kwamba ligi ni ngumu. Katika raundi ya kwanza ina michezo 15. Michezo 10 uliocheza haupo kwenye kilele, upo katika nafasi ya tatu. Unaona bado kuna uwezekano wa kuwania taji katika kwa kutokana na hali ilivyo mpaka sasa hivi?
Labda nikuhakikishie kitu kimoja, Siku zote haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race ya ushindani wa kutafuta klabu bingwa. Nikuhakikishie bado tuko kwenye mashindano, tunashindana kwa sababu tunaamini kabisa mechi au mchezo wa mwisho ndio utakaamua nani ni bingwa. Kwa hiyo sasa hivi jambo ambalo naweza kukuambia ni kwamba Simba kama Simba tuko kwenye mashindano ya kuhakikisha kwamba malengo yetu hakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata ubingwa. Kwa hiyo tutaendelea kushindania ubingwa mpaka dakika ya mwisho.
Swali la tatu.
Sawa, mwalimu, kwenye swali langu ambalo nilikuuliza umenijibu vizuri, lakini bado Simba kwenye hayo mabao ambayo yanafungwa, ukitazama kwenye safu ya ushambuliaji, anayefunga ni wale washambuliaji wa pembeni. Mfano Sakho mechi iliyopita, Banda mechi na Singida Big Star, lakini asipokuwa vizuri Moses Phiri, basi timu inakuwa kwenye zile nafasi za wale wajua ambao wao wamesajiliwa kwa ajili ya kazi hiyo tu ya kufunga mabao hawafungi.
Ndio. Ndio.
Pengine shida ni nini kwa washambuliaji wako pale? Nini ambacho wanakikosa? Na je, kama ukipewa nafasi ya kuongeza mshambuliaji mwingine kwenye kikosi chako, upo tayari
Kwanza nianze kujibu swali lako la kwanza. Tafsiri ya washambuliaji ni nini? Kimya ni kwamba mnajua.
kushambulia?
Offensive wa kulia au kushoto ni mshambuliaji, sio mshambuliaji? Hastahili kufunga. Akifunga Banda, akifunga Sakho, akifunga Phiri, akifunga Dennis, akifunga Kiombo, wote ni washambuliaji wangu. Akifunga Boko ni washambuliaji wangu. Kwa hiyo wote wametimiza wajibu wao wa kufunga. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Ile swali lako la pili ulisemaje?
Nini ambacho kina, yani ukitaka kuongeza, ukipewa nafasi ya kuongeza wachezaji kwenye safu yako?
Nataka kuongeza.
Ya. Asante. Swali zuri. Ikifika wakati huo wa kufanya hivyo, basi haitakuwa siri, tutaweka bayana. Yule kaka
Swali la mwisho.
kibonge mwenzangu. Huyo mwenzangu, mwenzangu zaidi.
Kwa majina naitwa Salum Perembo, natoka Channel 10 na Magazeti. Mwalimu, kumekuwa kuna msongamano wa michezo kwa maana ya kucheza karibu karibu.
Ndio.
Wengine wamekuwa wakilaumu. Jana tumemsikia mwalimu wa Azam akisema kwamba yeye analifurahia hili swala la kucheza karibu karibu kwa sababu linampa muda wa kufanya rotation. Kwako kama mwalimu wa klabu kubwa na umekuwa na wigo wa wachezaji wengi, hili unalionaje na ni kwa namna gani linaathiri mpango kazi wako kuelekea kwenye michezo ambayo inakuja?
Okay, asante. Unajua mnapocheza karibu karibu, silaha kubwa sana ya mwalimu ni kuwa na kikosi kipana. Na kuwa na kikosi kipana peke yake haitoshi. Kuwa na kikosi kipana chenye watu wazima wa afya, wa akili na kimwili. Lakini unapokuwa na kikosi kipana ambacho ndani yake sehemu kubwa ina majeruhi, hii ya bandika bandua, utaona utamu wake. Sasa mimi katika watu ambao napitia kwenye eneo hilo la utamu huu wa wachezaji kuwa na majeruhi wengi, mimi nipo. Kuna wachezaji wangu kwa mfano Okwa bado majeruhi, Jimson bado majeruhi, nani ndo ameanza mazoezi juzi, aitwaje huyu Mwenda, au sio? Mkude naye sasa hivi ni mgonjwa, na nini naye alikuwa anaumwa kaanza mazoezi juzi, aitwaje Boko. Kwa hiyo utaona katika kile kikosi changu mimi kuna wachezaji wengi majeruhi, kuna wanaorudi na kuna wanaotoka. Kwa hiyo swala la kwamba mwalimu mwenzangu wa Azam anafurahia hivyo ni jambo jema. Ukishakuwa na kikosi kipana chenye watu wazima, wewe una enjoy tu, unafanya rotation unavyotaka, lakini huwezi kufanya rotation kwenye kikosi ambacho kuna wazima na wagonjwa. Kwa hiyo katika ligi kama hii, jibu langu ni moja tu, ni kwamba lazima uwe na kikosi kipana chenye wachezaji ambao ni wazima. Basi kwenye raundi kama kwenye maendeleo ya ligi kama hii upate shida, kwa sababu huyu anaingia, wanapishana. Lakini ikifika mahali swala la kupishana linakuwa lina tabu kidogo, basi kunakuwa na ugumu kidogo. Lakini yote kwa yote, tuko kwenye mashindano, ni lazima tupambane kwa sababu tuko kwenye ligi.
Na kuumia kwa mchezaji au kutokuumia mchezaji ni jambo ambalo lipo katika mchezo wetu, lakini mwisho wa yote tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi zetu zilizobaki.
Mwalimu, kwa kumalizia hapo, hii bumper to bumper ya michezo ndio inafanya performance kupanda na kushuka kwenye kikosi chako?
Naweza kusema kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuwa na consistency kwenye kucheza mpira inategemea, kama alivyosema ndugu yangu pale, ukiwa na kikosi kipana, yale matokeo unayoyapata yanaweza kuwa ni endelevu, kwa kuwa lile gap la watu kuumia linakuwa halionekani. Lakini ukitaka kujua kwamba kuna tatizo, ngoja uwe na injuries kama hizo, ule mwendelezo lazima upungue kwa kiasi fulani. Lakini pamoja na hayo yote, kwa kuwa tayari tupo kwenye mashindano, ni lazima tuendelee kupambana na kushindana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Unawaahidi nini washabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho hapo kesho?
Kwanza niwashukuru sana washabiki wa Simba kwa sababu naamini sasa hivi wanaelewa kwamba hali iliyoko kwenye kikosi ni kipi, lakini hawa walioko niwahakikishie tu kwamba wako tayari kuipambania Simba ili kufika kwenye malengo yake. Kwa hiyo niwaombe nao kesho wajitokeze kwa wingi kuja kuwapa sapoti wenzao. Mimi naamini kabisa, na mimi ni muumini wa hilo kwamba mashabiki siku zote au wapenzi ni mchezaji wangu wa 12. Kwa hiyo wachezaji wale 11 ambao kwenye field wakiona mchezaji mwenzao wa 12 amekuja na tayari yuko kwenye jukwaa, ni kwamba nao pia wanawapa hamasa ya kufanya vizuri, wakiamini kwamba mwenzao tayari ameshafika kwenye position yao na wao ni kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea vijana walale salama leo, waamke salama kesho, inshallah nao pia wakatimiza wajibu wao.